Baada ya kupata taarifa za mtoto huyu, EATV tumefika eneo la Kalikala, kijiji cha Njoro, wilayani Kiteto, ambako tulimkuta mtoto huyo Meshack Samuel mwenye umri wa miezi 9 ambaye ana tatizo la kiafya na kuongea na mzazi wake, ndugu, jamaa na marafiki na kueleza hali ya mtoto huyo huku wakiomba msaada ya matibabu kwa Watanzania wenzao. Hata hivyo, habari hizo ziliporipotiwa ziligusa mioyo ya watu, wakiwemo shirika la KINAPA Kiteto ambao wao wameamua kumpeleka mtoto huyo katika hospitali ya rufaa Benjamin Dodoma kwa matibabu zaidi.
Baada ya East Africa kuripoti habari za mtoto mwenye changamoto ya afya, shirika la KINAPA liliguswa kwa sababu ni shirika linalofanya shughuli za kijamii. Kwa niaba ya mratibu wa shirika la KINAPA tuliguswa kuwasaidia fedha kiasi kwa ajili ya kuanza matibabu.
Akizungumza baada ya kupokea msaada wa fedha kwa ajili ya kwenda hospitali ya Benjamin Dodoma, mama mtoto huyo anasema, huku ndugu zake wakishukuru na kuelezea maisha ya mtoto huyo.
Najisikia vizuri sana kwa kunisaidia, maana mwanzo nilikuwa sina hiyo fedha ya kumpeleka mtoto wangu hospitali. Sasa hivi nashukuru amenisaidia. Kwa hiyo kuanzia kesho naweza nikaenda hospitali.
Namshukuru KINAPA kutusaidia, maana tulikuwa hatuna uwezo wa kumpeleka mtoto hospitalini, maana Jessica katutoroka. Kwa hiyo tunashukuru sana, endelee kutusaidia na Mungu ambariki.
Kwa hivyo tukawa naangalia msaada kwa tumepata hapa msaada, kwa mmejitolea kuwasaidia.
Birika Rukucha huyu ni mmoja wa wadau wilayani Kiteto. Hapa anaeleza umuhimu wa msaada kwa watu wenye mahitaji.
Watoto wengi wa Kitanzania wanapitia changamoto nyingi za kiafya na wengine wanashindwa kufika hatua za kuponyeshwa na hospitali kwa sababu ya uwezo na umaskini mdogo mkubwa walionao. Sasa mtoto kama huyu ni kati ya watoto ambao pengine wangepelekwa katika hospitali wangeweza kupata huduma za kiafya na wakapona.
Ofisi ya Ustawi wa Jamii Kiteto kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya wilaya wamesaidia mtoto huyo kumpa kibali cha ombi la matibabu bure yatakayomsaidia katika hospitali ya Benjamin Dodoma. Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.